Nini? Yaani kila kitu watu Mungu ndiye amekianzisha. Kulikuwa na balbu. Unajua zamani kulikuwa na balbu zile ndefu, si mnazikumbuka jamani? Zilikuwepo na yenyewe ilikuwa ni balbu ndefu. Sasa wao wakaita hivyo kama nguzo, usiku inatoa nini? Mwanga. Wanasafiri na yote hayo wanayaona, lakini hawafanyi nini? Hawayaamini. Kwa mantiki hiyo, nakumbuka wakati fulani nikiwa ninauza vitabu, nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye tulisoma naye shule ya msingi. Kama tunafanya kazi gani, ambaye anauza vitabu. Anauza vitabu, akaviangalia. Akasema, bwana, mimi nikiamua kuuza vitabu, mimi dakika zile tu nimeshamaliza. Mimi nina uwezo wa kuuzia hata jiwe. Ukafanya nini?
Ukalinunua.
Ukalinunua. Unaweza kuuza jiwe? Wewe unacheza na mimi. Nina uwezo wa kuuzia jiwe, lakini nikuja kujua baadaye. Wewe ni mtu wa Mungu. Na uko ndani ya kanisa la nani jamani? La Mungu. Jiheshimu na ujue wewe ni wa thamani kuliko kitu chochote kile katika ulimwengu huu. Na unajua ni bahati mbaya sana, shetani wakati fulani anapojua kwamba uko kwa Mungu atakuletea vitu vingine duniani huko, hatimaye udharau hata imani uliyo nayo uione ni duni. Wewe ni duni. Unajua kuna watu sababu tu wakati fulani hajafanikiwa maisha, anakuwa anatamani maisha ya watu anaoona kule duniani, na anaona hata kukaa kanisani kama vile hakuna nini, hakuna baraka. Watu lakini nataka nikwambie, wale walioko duniani yale wanayoyafanya kwa sababu ya wako duniani, nataka nikwambie kuna watu wanatamani kutoka kule na uwezo wa kutoka hawana. Mtu ana kila kitu, kama ni nyumba ni ya vioo vitupu nzuri sana, ukifika unasema labda, mara kuna mtu mmoja niambia alipofika Marekani, alizana amefika wapi? Amefika mbinguni. Marekani tu. Sasa kuna watu ambao maisha yao yako huko vileleni kabisa kabisa, na waambieni, anavaa anachotaka, anakula anachotaka, anasafiri popote anapofanya nini, anapotaka katika ulimwengu huu, lakini anajuta, atamani atokeje kule, hatimaye ampate Mungu wa namna gani?
Wa mbinguni.
Mungu wa kweli. Na macho huyo anadanganya. Hao watu walipoenda kule, Mungu amewatuma wakapeleze nchi, wakaamua kuja na ujumbe ule mbaya, si mzuri. Enda kwenye sura inayofuata, sura inayofuata.
Hesabu 14 fungu la kuanzia. Anasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia.
Komea hapo. Baada ya zile taarifa, watu wakafanya nini jamani?
Wakalia.
Wakalia machozi. Sio mwanamume, sio nani?
Sio mwanamke.
Sio mwanamke. Wote wakafanya nini?
Wote wakalia.
Watoto ndio usiseme. Kama wakalia. Eh? Kabisa. Jamani tumekwisha. Tumekuja wapi hapa? Mbona tumekuwa na watoto wetu? Jamani wale. Mpaka wengine wanaweka mikono wapi jamani? Kichwani wanaomboleza. Lakini wanasahau wanalia mbele za nani? Za Mungu. Ni wao peke yao ambao Mungu wa mbinguni anajua kwamba hawa ni watu wangu. Wakasahau wakalia. Wewe niwaambie, watu fulani tunaweza tukanung'unika, tunaweza tukalia pale tunaposahau mazuri na mema ambayo Mungu amefanya nini? Ametutendea. Lakini kitu kingine, unapokuwa wewe ni mtu wa Mungu, unaposema na watu wa Mungu, usifanye kazi ya kuwaliza. Jamani, tunaelewana?
Ndio.
Usifanye kazi ya kuliza watu wa nani? Watu wa Mungu ni wa kutiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo kazi inatakiwa ifanywe na watu wa nani?
Wa Mungu.
Watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Waambie mazuri ambayo Bwana amefanya. Waambie mazuri ambayo Mungu ameahidi kuwatendea katika maisha yao.
Watamkie mibaraka. Unajua wakati fulani watu wanajisahau, ukikasirika kidogo unaanza kuwalaani watu. Na Mungu anasema kwamba kuna watu ambao wamepewa mamlaka ya kubariki na kufanya nini jamani? Na kulaani. Tumia karama na kipawa ulicho nacho kwa ajili ya kuwabariki watu gani jamani? Watu wa Mungu. Si vingine. Kwa hiyo unachotamka hakikisha kwamba kiwe ni mbaraka kinapokwenda kwa mtu mwingine, kisiende kumjeruhi na kumuumiza na kumsambaratisha. Kwa hiyo wana wa Israeli baada ya taarifa zile walisambaratika, wakamsahau Mwenyezi Mungu. Katika maisha haya tunaweza tukapitia mambo ambayo yanaweza kutukatisha tamaa, mambo ambayo yanaweza kutufanya tukalia, na tusipokuwa makini, Mungu aepushe mbali, tunaweza tukamlaani hata Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mungu anampenda Daudi. Daudi alipopitia baadhi ya mashinikizo, bado Daudi aliendelea kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika Zaburi ya 23 wanaisoma, Bwana ndio nani jamani? Ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa nijapopita wapi jamani?
Mchungaji na kitu katika Zaburi.
Si mtu mmoja isome haraka haraka hiyo Zaburi ya 23. Soma. Hizo ni ahadi ambazo Mungu anaziahidi kwa watu wa Mungu.
Zaburi ngapi?
23, soma hapo.
Anasema
Anasema
neno la Bwana linasema,
neno la Bwana linasema,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
Katika maisha majani mabichi hunilaza,
kando ya maji ya utulivu huniongoza.
kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Niendelee.
Endelea.
Hunihuisha nafsi yangu
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza
katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami.
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
vyanifariji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati fulani tunapita katika njia ya uvuli wa nini jamani? Wa mauti.
Mauti.
Lakini mtunga Zaburi anasema gongo la Mungu linaendelea kutuongoza. Haijalishi tunapita katika njia nzuri au katika njia mbaya. Haleluya.
Amina.
Uzuri ni kwamba Mungu huwa hatuachi. Ndio maana tunaweza kukata tamaa. Hatupaswi kukata tamaa, lakini tunapaswa kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu kama Daudi alivyosema. Hebu nisomee fungu la 3 linasemaje?
Hesabu 14.
Fungu la 3.
Hesabu 14 anasema, kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii.
14 fungu la 3. Ile ile tumerudi kitabu cha Hesabu.
Fungu la 3 anasema, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
Kwa upanga.
Wake zetu na watoto wetu
Yaani wakaanza kukumbuka wake zao
watakuwa mateka.
watakuwa mateka.
Je, si afadhali turudi Misri?
Je, unaona wanasema bora warudi wapi jamani?
Misri.
Misri. Sasa hebu ruka. Nenda fungu linalofuata kule kama la 8.
Anasema, ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu.
Ndio. Hebu rudi juu kidogo, hapo ndipo panapopataka.
Fungu la 7.
Fungu la 7.
Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema.
Au ni hebu nirudi sita, atakuwa ni kale kwa Yoshua hapo.
Ni hapo. Na Yoshua na mwana wa Nuni
Yoshua mwana wa Nuni
na Kalebu mwana wa Yefune
na Kalebu mwana wa Yefune
ndio waliokuwa miongoni mwao,
walikuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao wakachana.
walioipeleleza nchi, wakalalua nguo zao, Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema,
Wakanena na mkutano wote wana wa Israeli wakiwaambia,
nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza
nchi ile tuliyopita kati yake
ni nchi njema mno ya ajabu,
ni nchi njema mno, tena namna gani jamani?
Ya ajabu.
Ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Hebu unaweza kama kuna maneno yanayofanana hayo unaweza kaendelea.
Fungu la 8. Ikiwa Bwana anatufurahia,
Ikiwa Bwana anatufurahia,
atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu.
Atatuingiza katika nchi hiyo ili iwe namna gani?
Iwe yetu.
Iwe yetu.
Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, somo nimewaambia inasemaje? Unakumbuka au umeshasahau? Nasemaje? Nimesema somo linasema kuyakabili majitu. Kuyakabili nini?
Majitu.
Na ili uyakabili majitu, lazima uwe na moyo, lazima uwe na roho kama ya Kalebu na nani? Na Joshua.
Joshua.
Katika maisha kuna vitu ambavyo vitakuwa ni majitu yanayotisha kabisa kabisa, si kwamba hayataona. Na Mungu aliamua kufanya hayo. Nataka nikwambie, Mungu wakati fulani kuna majitu atayaruhusu yapite mbele yetu. Katika maisha yetu Mungu atayaruhusu. Katika kazi yake Mungu atafanya nini? Atayaruhusu. Swali la msingi, unapokutana na jitu, wewe utakuwa upande gani? Utamkufuru Mungu? Utalaani jina la Bwana? Ama utaendelea kumtukuza nani? Mungu. Hawa watu wengine walikata tamaa kabisa kabisa, na walipokata tamaa wakawapelekea na watu wengine habari hizo za kuwakatisha tamaa. Lakini walikuwepo wanaume wangapi? Wawili. Wanaume wawili ambao walikuwa serious na agizo la Bwana, wakasema ikiwa Bwana anatufurahia tupande. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tutaimiliki nchi ile. Unajua, tena waambieni, Mungu anapenda watu ambao ni majasiri kabisa, anawapenda. Na nataka niwaambieni, mbele yetu kuna jambo liko mbele yetu, inaweza tukaliona kama nini jamani? Kama jitu, na si moja. Hata jana viongozi wetu wametuletea, kuna ujenzi wa ofisi ya nini jamani? Ya field. Kuna ujenzi wa jengo la union, ofisi ya union. Mbele yetu kuna effort, mbele yetu kuna makano, lakini tayari kuna watu wanaiona effort ni kama nini jamani?
Jitu.
Ni jitu. Wanasema ni nini? Ni jitu. Wapo kuna watu wameshakata nini jamani?
Tamaa.
Wamekata tamaa. Na bahati mbaya sana ni kwamba watu hao wanapokata tamaa wanaleta habari mbaya kwa watu namna gani? Kwa watu wengine. Na kuna watu ambao wao huwa hawana uwezo wa kufanya maamuzi wao kama nini? Kama wao wanafanya maamuzi kwa msaada na akili za mtu namna gani?
Mwingine.
Ina maana kwamba akili yake alishaidharau, akaiona kwamba haina uwezo wa kumpatia majibu namna gani mazuri. Ndio maana yake. Ni sawa na mtu unapokuwa unasoma, unakuwa mwepesi wa kwenda kufanya nini? Unaibia majibu. Sasa kwa Mungu haviendaji hivyo. Kwa Mungu hafanyi nini? Haviendi hivyo. Mungu anataka unapofanya maamuzi ya kumwabudu na kumsujudia uende mzima mzima. Mzima Maana sasa hata nani alisema, hata hawa alisema ni yule nyoka alifanya nini jamani?
mzima.
Sasa kama ikudanganya, si umekula? Mimi nikwambia usifanye nini?
Usile.
Sasa kama umedanganyika ndio ulikuacha. Nyoka alifanya nini jamani? Na mwisho utasema fulani ndiye alifanya nini? Kwani alikudanganya usiende mbinguni au ukakubali? Yaani akwambia usiende wapi?
Alafu na wewe unafanya nini? Usimlaumu, jilaumu wewe na nini? Wewe mwenyewe. Maana Mungu amekupatia akili ya kujua mema na mabaya.
na mabaya.
Ulifanya uamuzi unaojua, usimsingizie mtu. Sasa ndugu zangu, kwa jina la Bwana, mbele yetu kuna effort. Na effort hii ninyi wenyewe namna gani? Ninyi wenyewe washiriki mlikubali tunafanya effort ya mtaa. Uongo ama ukweli?
Kweli.
Mlikubali. Mlikubali. Ni afadhali mungelikataa. Ni afadhali mara mia mungefanya nini? Mungelikataa. Lakini kwa sababu mlikubali, na Mungu wa mbinguni anashuhudia ya kwamba mlikubali, ole wenu msipoifanya nini? Effort itakuwa juu yetu, kwa sababu tulikubali kwa mioyo yetu namna gani? Yote kabisa tukubali. Na kuna cheche zinapita chini kwa chini. Mimi nawaambieni kwa neno la Bwana, effort lazima ifanye nini?
Fanyike.
Lazima ifanyike. Effort ya mtaa itafanyika.
Amina.
Shetani apende ama asifanye nini?
Asipende.
Asipende. Na watamkieni kwa neno la Bwana, effort ya mtaa kwa jina la Yesu Kristo itafanya nini? Itafanyika. Maana hiyo sio kazi ya mchungaji, sio kazi ya mzee wa kanisa, ni kazi ya washiriki wa mtaa wa wapi jamani? Wa Mzani. Waliridhia. Mimi nimekuja kuwakumbusheni kuna kazi mbele yetu ambayo tuliamua kuifanya kwa mioyo yetu yote, na kazi hiyo ni njema. Ni kazi namna gani? Ni njema sana, ni kazi takatifu.
Njema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo anasema hivi, nami nimewekewa sharti, ole wangu masikini nisipofanya nini? Nisipoihubiri Injili. Kwa Paulo kutokuhubiri Injili ilikuwa ni ole, kwangu na kwako ni salama.
Ana.
Ni tukiulizana wangapi tumezungukia mwezi mzima kwenda kushuhudia, mikono itakuwa namna gani? Itakuwa michache. Sasa mpaka leo hii nikisema nimuulize mhaziri wenu, naweza kukuta kwamba tuna kiwango kidogo sana cha fedha, na mimi ninawasihi hili jambo tusilione kwamba ni mlima mkubwa usiowezekanika. Nilikuwa na washauri juzi juzi watu wa Mzani, nilikuwa na washauri, jamani, mnasalia kwenye kanisa hili, ni kanisa la namna gani? Dogo. Kanisa la namna gani?
Dogo.
Mnatakiwa mujenge kanisa la namna gani? Kubwa. Angalieni watoto wenu wa wapi? Warugese. Si mmezaliwa kutoka wana kanisa kubwa. Ninyi mnaendelea kubana banana. Unajua wakati fulani inabidi tumie tumisamiati tugumu, ingawa wenyewe watakuchukia, lakini kwa sababu ni kwa nia nzuri inabidi ufanye nini? Utamke ili mambo yafanyike. Haiwezekani kanisa la Mzani muendelee kusalia kwenye kanisa hapa kama kipande cha kanisa, alafu mnaizika. Sasa wengine wanasema hili kanisa, pole mtu wa Mungu, hili kanisa ni kubwa, ni namna gani? Ni kubwa, hatuliwezi. Aya, mimi ndio mnaniambia kwamba kanisa ni kubwa. Wakati mnalianzisha mimi nilikuwepo. Eh? Mimi nilikuwepo. Hamkujua kwamba ni kubwa. Leo mnaliona namna gani? Nikawaambia mpende msifanye nini? Msipende. Kanisa mtalijenga.
Amina.
Haiwezekani mmeshapandisha nguzo alafu leo hii mnageuka mnataka muangalie wapi? Haiwezekani. Mtajenga. Maana wakati mnatafuta vipimo mimi sikuwepo. Wakati mnasimika nguzo mimi sikuwepo. Sasa mnataka tena mimi nifike na aisha kazi. Tuanze kujipinga sisi wenyewe. Kwenye minutes za baraka zinasema tunajenga nini? Kanisa. Wangapi wanakubali? Wanaonyesha mikono. Alafu baadaye mikono mnarudisha wapi jamani?
Nyuma.
Nyuma. Unasema sasa jamani tuanze Kusakabia hii nini jamani? Kanisa hili weke vigae. Nikasema hakuna kuweka nini jamani? Hakuna kuweka vigae. Tutapotea, tutajisahaulisha. Wengine wanasema ah, mchungaji sasa. Sema mchungaji, au na mchungaji ni mzuri. Wala sina nia mbaya. Mimi napenda watu wa nani?
Wa Mungu.
Ninapenda watu wa Mungu. Mimi na historia na kanisa la watu wa Sabato.
Amina.
Naipenda kabisa bila unafiki. Lakini lazima sisi watu wa Mungu tuamke. Uongo ukweli? Haya mambo yakifanyika, utukufu unakuwa ni wetu wote. Kwa mfano, Mungu awajalie ile kanisa wajenge, wamalize, Bwana wasaidie, waweke na mabati kama ya kwenu. Watafurahi, watachukia? Watafurahi, lakini zaidi wanaumia. Lazima waumie. Nakumbuka siku moja mama alikuwa anatuambia anasema, iko siku moja mama mmoja alimuozesha binti yake. Sasa kila siku anakuja mama naomba kaunga, anampa. Siku nyingine mama naomba maharage, anampa. Siku nyingine naomba haka, anampa. Siku nyingine akaenda kumwomba akasema, ah, njoo nikuonyeshe mwanangu, maana ambapo anavitoa. Na wewe unafanya nini? Unachota. Mama akampeleka tapu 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 tapu, akapeleka kwenye shamba, kwenye pori hilo nyasi huko. Tena nyasi zenyewe kule kwetu tunaziita misogo, sijui kama na ninyi mnazijua. Ukikanyaga hivi inafanya nini?
Choma.
Akamwambia mwanangu, hapa ndipo maharage na unga unaofanya nini? Unaopatikana. Mimi nishazoea kufanya nini? Kukinga mkono. Watu wa Mungu, bila kuwachelewesha, ninawasihi kwa neno la Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tufanye effort. Na kufanya effort ni kuitika agizo la Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo 28 fungu la 18. Anasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri nini?
Injili.
Injili. Aaminiye na kubatizwa atafanya nini?
Ataokoka.
Asiyeamini atahukumiwa. Wewe una kazi ya kuhubiri nini jamani? Injili. Na sasa ninachowaombea, ninataka tuione kwamba hiyo effort tunaenda kuifanya tuna uwezo nayo kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala tusiwe na kauli za kusema kwamba ni effort hatuwezi. Tukisema hivyo tayari tumekuwa sehemu ya wale watu wangapi? Watu 10. Tunapeleka habari mbaya. Kuanzia leo ni waombe watu wa Mungu tuzungumze habari njema kuhusu kazi hiyo wapi? Hiyo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanasema Mungu anisaidie, natamani niwe kama Kalebu na nani jamani?
Yoshua.
Na Yoshua, ambao walileta habari njema kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kama uko hapa, naomba unyoshe mkono. Watu ambao watakuwa tayari kuchangia, Bwana awabariki sana.
Amen.
Mungu awalinde na kuwaongoza.
Amen.
Simameni tuombe. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu sana, uketie juu mbinguni, jina lako na litukuzwe.
Amen.
Mchana wa leo Baba yetu na Mungu wetu umesema nasi ukitukumbusha safari ya wana wa Israeli, namna ambavyo walichagua watu 12 kwenda kuipeleleza ile nchi ya ahadi, nchi yenye kujawa maziwa na asali. Lakini walikuwepo watu kadhaa ambao hawakuwa na imani. Waliwaogopa wale watu ambao ni Waanaki, wale watu ambao walikuwa ni watu warefu, majitu, wakasahau ukubwa wako ulivyo mkubwa zaidi.
Amen.
Baba, na hatimaye waliogopa kuirithi ile nchi. Lakini watu walipofika, walienda watu wawili kupeleleza ile nchi, wakaja na habari njema ya kwamba ni nchi nzuri, na hatimaye wana wa Israeli walifanikiwa kufika katika nchi ya ahadi.
Amen.
Baba, mbele yetu tunayo kazi, tuna effort ya mtaa ambayo itaanza tarehe 7, na sisi wenyewe tuliamua tuwe na effort hiyo, na mipango imefanyika, wahubiri wametafutwa. Sasa tunaomba utupatie moyo kama wa Joshua, tupatie moyo kama wa Kalebu mtumishi wako aliyesimama imara akisema uwezekano wa kurithi nchi ni mkubwa.
Maana wewe unatufurahia na wewe uko upande wetu. Katika mchana wa leo, Baba wa mbinguni, ninawaweka wakifu mikononi mwako washiriki wa Rugese. Baba na Mungu uliye hai, Mungu wa kweli, ninakuomba watu hawa wawezeshe kazi yako ambayo tulipanga kuifanya katika mtaa wa Buzani. Na Baba, uwapatie fedha. Patie fedha. Baba, ninaomba wapatie moyo wa ukarimu ili walete fedha zifanye kazi yako tukufu na takatifu. Ninajua, ninaelewa na ninatambua ya kwamba tunapofanya kazi yako, neno lako linasema shetani naye huja ili kutaka kuipinga. Yesu Kristo, tunakuomba daima uwe upande wetu, maana tunasimama kwa ajili yako, tunafanya kazi ambayo ni yako mtakatifu wa mbinguni. Tunajua kuna watu ambao wako duniani na wao ni marafiki zetu na wao ni ndugu zetu, tunatamani tuende mbinguni pamoja na wao, wala tusiende sisi peke yetu. Sasa fedha na dhahabu ni mali yako na rasilimali watu unayo, ni watu wa mtaa huu wa Buzani. Nikiwa hapa Rugese, ninawakabidhi mikononi mwako. Ninaomba watumishi wako hapa walete habari njema, habari kama aliyoleta Kalebu na Yoshua mtumishi wako, habari ambayo ni ya kunenepesha mifupa, habari ambayo ni ya kufanya kazi yako Mungu wa mbinguni ibarikiwe. Na kwa sababu wameamua kukuheshimisha katika mtaa huu, Bwana wainue watu wako.
Amina.
Bariki biashara zao. Baba, naomba ubariki biashara zao.
Amina.
Baba, naomba kazi wanazozifanya, kama ni wafanyakazi wabariki katika kazi zao.
Amina.
Kama ni wafugaji, Baba wa mbinguni, ninaomba ubariki kazi zao. Baba, kama ni wakulima, ninakusihi ubariki kazi zao wanazozifanya. Baba, kila kazi ambayo watumishi wako wanafanya, wanawekeza, ninaomba mkono wako wenye baraka upite ukiwabariki watumishi wako.
Amina.
Baada ya hayo, tunataka fedha ije kwa ajili ya kufanya kazi yako. Na Mungu wangu na Baba yetu wa mbinguni, nina imani Roho Mtakatifu atatusaidia kufanya kazi hii takatifu. Ninaamini majeshi ya mbinguni, malaika zako tayari utawatuma ili waje watupatie sapoti, watupatie uwezo, watupatie nguvu za kufanya jina lako liendelee kuinuliwa hapa Buzani. Tunaiombea kazi yako ifanikiwe. Wale ambao wataamua kuridhia kuja ndani ya kanisa lako, tunawakaribisha kwa mikono miwili, maana wote tunatamani tufike mbinguni kama agizo lako lilivyo. Neema yako yatosha Baba. Lile jambo zuri ambalo ningeweza kuitamka ikawa ni mbaraka katika kanisa hili, na wewe unalijua, uwatendee kwa wingi wa ukarimu wako. Neema yako yatosha, tunajikabidhi mikononi mwako kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba, amen.
Bwana ni mwema na wakati wote. Ni masikio na huo ndio mwisho wa ibada ya siku ya leo katika upande wa huduma kuu.